Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linamshikilia kijana mmoja aitwaye Jonas Joseph Mushi maarufu kwa jina la Rama Amani. Huyu ana miaka 26, ni Mchaga, mkulima, mkazi wa Manushi, kwa tuhuma za mauaji ya watu wawili ambaye ni baba yake mkubwa aitwaye Marik Paul Mushi, huyu ana umri anakadiriwa kuwa ni miaka kati ya 65 mpaka 70, na mke wake na huyo Marik ambaye anaitwa Felista Mariki Mushi anayekadiriwa kuwa na miaka 60 mpaka 65. Wote ni Wachaga na ni wakulima na ni wakazi wa Manushi. Tukio hili limetokea tarehe 19 mwezi wa 7 2022 majira ya saa 11 na dakika 45 za jioni huko kijiji cha Manushi Kati. Awali kabla tukio hilo, mtuhumiwa alifika nyumbani kwa hawa wazazi wake, na alipofika aliingia ndani na kuchukua panga, akamkuta babake mkubwa yuko nje kwenye michongoma na akaanza kumshambulia kwa panga katika sehemu mbalimbali za mwili. Mke wake na huyo mzee akaenda kwa nia kutaka kugombelezea, na yeye akaanza kushambuliwa. Huyu mtuhumiwa aliwashambulia mpaka kuhakikisha kwamba wamefariki dunia. Mtuhumiwa amekamatwa na baada ya kuhojiwa alisema chanzo ni imani za kishirikina. Amekuwa akiugua muda mrefu na akituhumu kwamba huyo babake mkubwa ndio akiwa anamloga. Jeshi la Polisi linatoa wito na kwa kusisitiza kwamba wananchi waache kuwa na imani potofu, kwa sababu chanzo cha mauaji hayo ni kutokana na imani za kishirikina. Kama mtu anaumwa aende hospitali akatibiwe. Na jeshi la polisi lina dawati ambalo linashughulikia kwa ajili ya watu wenye misongo mbalimbali ya mawazo. Kwa hiyo taratibu za kisheria zikikamilika, mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani. Lakini pia jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa ya operation ambayo inaendelea ambayo ilianza toka tarehe 1 mwezi wa 6 2022.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.